Maendeleo ya jamii ndio nguzo ya maendeleo yote hapa nchini. Maendeleo ya jamii yanahusu sekta zote. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wataalamu wa maendeleo ya jamii, na nafurahi kwa sababu now you are moving kuanzisha professional body, si ndio hivyo? Hii ndio itakuwa msingi wa mambo yote. Itakuwa kuna ethics, kuna do and don'ts za hiyo profession, si ndio hivyo? Kwa hiyo tuombe Mungu, Rais mwenye ara ndogo ukazane sasa. Usajili vizuri wasomi wetu hawa ili mwisho wa siku jamii iweze kupata maendeleo. Na leo tuko hapa na nimefurahi kwa sababu nimekuja kwenye kituo cha afya. Maendeleo ya jamii jamani, ukienda kusoma zile kazi, core functions zile, hakuna mipaka ya kazi. Sisi viongozi tunaelewa, labda nasema baadhi, sijui kama wengine wanaelewa, lakini mimi naamini mtu wa maendeleo ya jamii ni mtu ambaye anaingia kona zote, anga zote. Sasa kazi kwenu. Je, ninyi wenyewe mnaelewa hilo? Mnaelewa hilo? Kama mnaelewa hilo tunashukuru sana. Na leo nimeona kweli mnaelewa pale mlivyochapa kazi sana. Hongereni sana. Na wengine labda hata kucha zimeondoka, lakini Mungu atawajali. Nimeona wengine walikuwa wanaweka mikono juu. Ndio hivyo kazi. Na tuombe huu uwe ni mfano. Kwenye miji mingi sana maendeleo ya jamii imekuwa kama ni mikopo ya kina mama, vijana na nini, sio? Twende zaidi ya hapo. Kwa mikopo ya kina mama na vijana kwa kweli tumeshafanikiwa. Na hiyo ni kazi yenu nzuri sana kwenye mikoa yote, halmashauri zote, ile 10% imeisimamia ipasavyo. Sasa kazi kwetu, kwa waganga wakuu, lakini pia kwa watu wa maendeleo ya jamii, yale mazoezi ili watu wasije kuja hapa kuchukua dawa za kisukari, dawa za presha. Kwa hiyo niwaombe sana, mazoezi yale Jumamosi ya pili ya kila mwezi, twendeni tukaitumie vizuri. Mimi nategemea watu wa maendeleo ya jamii ndio wenyewe muongozi. Na kama kuna kada ambalo huwa linafundisha ushirikiano, kupendana, kujali, ni maendeleo ya jamii.
Lakini kauli mbiu yetu sisi ni kwamba wataalamu wa maendeleo ya jamii ni chachu ya kuelekea kwenye uchumi wa kati. Sasa mtu anaweza kujiuliza kwa nini leo tumekuja kufanya kazi hapa kwenye kituo cha afya cha Kaloleni. Sisi kama wataalamu wa maendeleo ya jamii tunaamini kwamba jamii inayougua, jamii isiyo na afya haiwezi kushiriki kwenye kufanya kazi za uchumi au kwenye kazi za viwanda ambazo zitatufanya baadaye tuelekee kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuje hapa tushiriki kwenye kazi hii kuunga mkono juhudi ya serikali ambayo imekuwa ikifanya pamoja na wananchi wa jiji la Arusha na kwenye wilaya yako.
Sawa. Asante. Mimi naitwa Dr. Bakari George, ni kaimu mkuu wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kongamano na mkutano mkuu wa maendeleo ya jamii 2018. Leo tumekutana kwenye kituo cha afya cha Kaloleni kama mojawapo ya shughuli ambazo zimepangwa kwenye mkutano huu. Shughuli ya leo ni inaazimia katika kuamsha hali ya wananchi katika kujiletea maendeleo. Kwa tumekuja hapa kufanya kazi kwa vitendo, kwa maana wataalamu wao kushiriki kwenye shughuli za ujenzi wa kituo hiki, lakini kufanya vile vile usafi. Lengo ni nini? Lengo ni kuhamasisha wananchi wawe na moyo, wawe na hari ya kujitolea katika shughuli za maendeleo.